Karibu mwana kabumbu, ni kupitishe katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa kupitia Simba TV, Fiston Mayele akiwa na Ahmed Ally na kutoa tathmini ya mchezo wa kwanza wa robo fainali ya CAF Champions League uliofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Jemedari Saidi ameandika kwa chuki kabisa na kusema Watanzania wepesi kusahau, Simba wanafanya tuliyaona ni haramu. Paragrafu ya pili anasema Mwinyi Zahera aliwahi kuwa na mazungumzo na kocha Mkongo Florent Ibenge kuelekea mchezo wa marejeo kati ya Simba na AS Vita. Baada ya Vita kuifunga Simba bao 5 Kinshasa, tulikuwa wakali sana kwamba mbinu za Simba zimeuzwa. Naye Senzo Mbatha Mazingisa alipokutana na nduguze Kaizer Chiefs hoteli ya Kempinski kuelekea mchezo wa marudio kati ya Simba na Kaizer, Watanzania ulimuona Senzo ni mhani pia. Lakini Senzo aliwahi kuingia mzozo pia wakati alipokutana na kocha Pitso Mosimane kuonekana msaliti wakati Ahly alipokuja nchini. Kocha wa taifa pia alifungwa na CAF Adel Amrouche aliingia kwenye mzozo hapa majuzi na kuonekana mhaini wakati alipowapokea wa Algeria wenzie, yani CR Belouizdad, wakati wamekuja kupambana na Young Africans. Karibia tumtoe roho kwamba analisaliti taifa ambalo analitumikia. Nakumbuka pia Haruna Niyonzima wakati fulani akiwa anacheza hapa Tanzania alionekana mhaini, kisa tu alikutana na wachezaji wa APR kabla hawajacheza na timu ya Tanzania. Lakini leo timu ya Tanzania imeenda kucheza na timu ya Misri na mchezaji aliyewahi kuchezea Tanzania, mwenye ndugu zake kwenye timu za Tanzania, aliyeishi vyema na Tanzania, ambaye anacheza Misri, timu pinzani na Ahly. Tunamhoji kuhusiana na udhaifu wa timu ya Misri ambako anacheza. Tunamhoji kuhusiana na timu ya Misri ambapo anacheza na kuishi. Kama tunadhani sisi tulikuwa sahihi kuwahukumu wengine na kuwaona wabaya wahaini kwa kukutana na ndugu zao, kwa nini na sisi wa Tanzania tunafanya kile ambacho tulidhani ni makosa? Tena tunahoji mapungufu ya wapinzani kuyaweka hewani. Kama sio sawa, tunamweka wapi Mayele baada ya Simba kuondoka? Kama Simba ikishinda, Mayele maisha yake atakuwaje baadhi ya hiki tulichokifanya, kama tunaamini walichokifanya kwetu walikosea? Simba wamepata wapi ujasiri wa kuzungumza mustakabali wa wachezaji wenye mkataba na timu nyingine juu ya maisha yake baadaye kumkaribia Simba? Huu sio uvunjwaji na waziwazi na kanuni ambazo ni haramu kuzungumzwa, yaani usajili na mchezaji mwenye mkataba na timu nyingine bila ridhaa ya timu yake. Simba wameliliwa na Pyramid kufanya hivi? Kama hawajaruhusiwa wanajiweka pabaya katika hili, walipaswa kuheshimu mkataba wake. Anahitimisha hivyo Jemedari Saidi Kazumali Mtipa. Naweza kutuandikia kwenye comment, je, alichokiandika Jemedari Saidi baada ya Fiston Mayele kukutana na Ahmed Ally na viongozi wa Simba kwa ujumla ni sawa? Endelea kusalia na Choice Sport TV, hii ni yako.